What up, what up? Uko fiti? Tumefika huku.
Oops, guy.
Hello. Ni aje, ni aje? Eh, hao ni akina nani hawako dramatic mpaka na kamera. Unaenda kuanguka, unaenda kuanguka, unaenda kuanguka. Huku kuna giza, man. Stupid. Tugonyere.
Oza, oza.
Tugonyere, tugonyere. Ni aje, ni aje? Eh, mpaka eh.
Niko best bana.
Wewe unisalimie tena. Eh. Check your grip. Eh, wewe msalimie, msalimie usikie grip. Wewe, ndio hiyo.
Nice.
Ah, deadly.
Niko best.
Noma noma sana. Sasa uko fiti?
Nyumari.
Ni aje mzito? Uko poa? Mnatuona hapa kweli ama tusonge kwa light?
Tafute light bana.
Nje.
Tafute light juu rangi ya stupid na rangi yangu.
Watatuharibia jina. Kujeni hapa hivi.
Hatuwezi tena hapa nje kwa hapa kwa dirisha.
Nje, yeah.
Mambo.
Ah, kali sana. Ka Edgar.
Yeah.
Kali sana. Hello. Edgar mwenyewe. Umenona?
Si sana, si
No, uko fiti.
Usishushike.
Uko fiti. Wewe pia umeamua kukuwa na hizi manini zako za
Kusikia kelele.
hata iko on. Uko ina pink. Wewe huja invest kwa hizi.
Madam Rangu.
Ogaga, hizi ndo ngapi?
Yes.
Tokanga 20. Ni sasa ni 17.
17.
Naweza kuuza hizi by the way.
Mdunge, mdunge. Songeni hivi gari ipite.
Tumejenga.
Hata mimi niweke kwa hiyo hesabu.
Hesabu hata
Tulikuwa si wote wanne.
wewe huko kuhesabu bwana.
Munez umepata hiyo do nikikuwa hapo.
Mosi tutakupiga. Tuko wote.
Munez, wow, usijali stupid sahi umepata kazi.
Yeah.
Munez apendi kazi yake na umejenga. Sasa Munez umepata replacement.
Haina noma.
Yeah. So guys, welcome back to my channel. Okay, welcome back to SPM Buzz. Obinna TV Updates, Tumbili TV. Hii yako ni gani? Wamusio. Hii ni ya Ukambani. Hii ni gani?
Kipawa.
Kipawa. Yes, Kipawa 254. So welcome back. This is just an update for Stupid Boy. Edgar ko hapa, ametoka rehab leo. Akina Fizo alikuwa ameenda kumchukua, mimi nilikuwa na shoot na akina Shiksha, so I had a schedule shoot. I couldn't cancel on that one, it was a client. But sasa tumekuja kupatana, sasa nimemuona. I'm very impressed. Si anakaa fiti? Si ndio?
Niko poa.
He looks cleaner, he looks more composed, he looks ako sawa. Unaona filaje?
Nafeel niko poa bana.
Mpaka nywele ni black. Very nice.
Lidai.
Si ndio? Si ile time haikuwa black.
Bana ilikuwa
Karibu zikuwe kama za Fizo last time, but well.
Hii ni pesa.
hiyo acha nikuitie.
Yeah, but iko sawa. So welcome back my G.
Ta.
Karibu maze. Sasa tupange mambo. Okay.
Niko best.
Kulikuwaje?
Kulikuwa fiti, tumebriefiwa fiti, kila kitu tumetekiwa through, process imekuwa poa.
Yeah. Yeah.
Tumeprescribiwa madawa atakuwa anatumia a few.
Oh, kuna madawa anatumia?
Yeah, before tuko na discharge letter actually hapa.
Okay. Okay.
Hii ni discharge letter, madawa ziko huku nyuma.
So madawa tunabai wapi? Normal chemist ama watanini?
Kwa yeah, normal chemist, yeah, lakini lazima tuende na hivi. Wametuambia lazima tuende na discharge.
Oh. Okay.
Alafu atarudi after 2 weeks for check up.
Atarudi mpaka huku. Doka hizi kuja.
Atarudi huku. Na ametuambia atarudi huku.
So make arrangement. Huko ni, you know.
Definitely we can, yeah, possible.
Yeah, we'll make arrangement, but pia unajua the reason maybe they want him to go to motivate the others. You know, kuna mabro wake ameacha pale, akifika pale wakimwona kwa Edgar sasa anafanya hivi, pia inawapatia sia morale, pia wanataka kuchangamka. Wewe, the client is of sound mind and ready to integrate with the society outside there as he has held most aspects of his life and some of the traumatic life events that he was battling. Okay, so this is from Chapters Counseling and Treatment Center. So iko sawa. All right. Umechekije?
Iko fiti, amekuwa mhealthy sana.
Yeah. Yeah.
Bana tu venye umesema tu mazee juu.
It's safi. When you don't have toxins in your system, you just glow. Check your glow up. But hakuna unakuanga light skin.
Best. Bana. So mimi kitu nilibamba, kuna wase, kuna mayouth wenye pia waliamua wakajoin ni center.
Yeah.
New Chapter Center because of Edgar.
Yeah.
So hii ili encourage sana, nikasema mazee, kama Youthman anaweza tafuta rehab. Unajua si huo msee alitafuta rehab.
True.
Si ati alienda kutafuta ama alileta sijui na wasee.
Yeah.
So hiyo imekuwa ni picha sana kucheki huo msee mazee ana testify, anasema it's possible, na pia amekuwa ame encourage sana Stupid Boy.
Okay.
So mi niko fiti, niko excited for to see the next step. Yeah, and mi kama supporting team nitakuwa pale pia na tunajaribu pale inawezekana.
Okay. Yeah. Edgar, unafilaje?
Mi kwanza na appreciate Obinna na Ogaga, Obinna and the team. Na appreciate King Fizo hapa, naambia Castro na mafans wote wenye wali contribute hata kama ni hiyo kidogo, tumefika mahali tumefika na complete hizo 3 months na give thanks, yani nasema tu thank you.
Yeah.
Yeah.
Kulikuwaje huko?
Kulikuwa tu poa, ni life tu.
Eh.
Ni ile design skills za boda huwezi survive nazo jela, lakini huko ni kama boda bado.
Okay. Very nice. So the plan is simple. We're gonna support Stupid through his journey. Then we're also gonna structure his career. King Fizo is his producer and close friend. Castro is also his video producer and close friend. So we're gonna come together, the three of us, and find a way to give his life structure kidogo. So for the next 3 months, he's gonna move in with Munez and Omosh because they live next to each other. So the reason why we're doing this is that someone needs to monitor him on a daily. He's gonna start the gym. Then he's also being taken to Gold Child Media Institute so he can learn skills, video production, editing, graphics, designs and stuff. So he gets purpose, he gets something to do. Every Monday is gonna be Obinna TV Studios. When you're shooting Zabe, Vipindi Re, Obinna Show Live, he'll be with us. So that I own it. So we start putting that nini of working. So say arudi mjei. Okay? So every morning kama Muneza anaenda gym, wanaenda na gym na Nick. Wakirudi Muneza na kamsini na shughuli zetu, wanaenda shule na Nick, wanarudi home. Food is taken care of, house is taken care of, clothes is taken care of, everything. Okay? For the next 3 months or so. After that one, after we've seen the momentum building, now there it's easier for us to say sasa hapo unaweza kaa kwako peke yako without someone monitoring. Because now tukimwacha zaki rudi Gota City, tena the same same environment, a lot might not change. Peer pressure, stigma and everything. So now we just want to move him away from that. While he's doing that one, his music, he's recorded a couple of songs, ndio alikuwa na record hata akiwa nini, una akona nini ya Vybz Kartel. Uko jela lakini una speed.
Rehab wana record.
Yeah, so he's done a couple of songs and we're gonna find a way to release them.
Yeah.
We'll sit down as a team with him, with the Castro and Fizo and other creatives.
Yeah, sure.
We figure out which one goes first where.
Yeah.
I've realized Nani is a very good fan of his.
Who?
Huyu wa Wakadinali anaitwaje?
Scar. Scar.
Scar.
Yeah.
I really wanna get him in the studio with Scar. Hata akitoa ngoma ya kwanza, ile ingine to pause. I really want ngoma yake ya kwanza ikuwe ngoma yake na Scar.
Ah, sure. Yeah.
Okay, Scar spoke about you. Hata nilisikia leo Morning Ghetto Radio Majimaji na King Kapo akiongea kuhusu. And I was like, oh, by the way, what he was saying makes sense.
Yeah.
Okay? So I would also want Scar as a fellow young person pia kuwe kipaumbele because he really believes you are highly talented. Pia akupatie because right now your Scar is top.
Yeah.
Yeah. So akupatie that shadow. Akwambia ni aje simama kwa kivuli yangu jua isikuchome sana, wacha nikuvute kidogo. And also these are call out to all the other artists out there from Khaligraph, akina Trio Mio, akina Father Mo, akina Sean, yeah, all of them, mpaka Breeder, hata Breeder by the way ilifind Ria Balienda.
Breeder.
Alikuwa ameenda kumcheki.
Nini Breeder tunafaa kuwa na session na yeye.
So Breeder and the rest. Collaborate with Stupid in all those tracks that you want to collaborate with Stupid on, so that at least tumrudishe pale.
Yeah. Yeah.
Tusiacha delay aseme oh. So ngoma endelea kuandika, mabeats utatumiwa, Fiza anatuma, piga tizi yako nini, but also let's find an alternative source of income in the interim. But before you get to the alternative source of income, you have to learn the skills.
Yeah.
Alafu na tusonge because hata ukaa hivi peke yako na unaweza edit ma video. Fizo akishoot, nani akishoot, una edit kidogo unapata ka bread. Kama unaweza fanya graphics, our team needs graphic designers. Yeah, you can do that one and many others.
Yeah.
Sijui unaonaje hiyo story?
Kwa best.
Una make sense? Yeah. So while that is happening, we're also organizing a tour for Stupid Boy. It's Stupid Boy, Diaso, Sean MMG. Who else was the other person? Stupid Boy, Diaso, Sean MMG.
I've forgotten the other person, but the MC is Prince Chuck. We're organizing a tour for them, club tours. So they're going to be coming to a club next to you. Eldoret, Kisumu, Mombasa, wapi, wapi, wapi. Hiyo crew ni mbaya. So akifika wana represent. Hata kampo yenyu kama mnataka wakam, reach out to us, then we bring them there. But in the interim, wanaanza na club tour. Sean MMG, Diaso, Goditena, Stupid Boy, Prince Chuck is the MC, DJ King na DJ Wizo. Okay? They're gonna be coming to a club near you. So if you see this one, reach out to us. Tutabonga bei poa. At least wakama wa represent na wapate kitu kidogo weke kwa mfuko yao.
Yeah.
Si ndio? Ama ni aje? Iko fiti?
Eh, itakuwa poa.
Kweli.
Hapo iko best in the world. So that's it.
OGA OBINNA, of course, you have an upcoming event, Your Mistakes.
Yes. Yes.
Maybe will he be performing?
Come on that day and check it out.
Mm-hmm.
Come on that day and see. Yeah, if you'll be performing on my comedy special on the 7th of June, we kuja hiyo siku alafu jione. Nisiwaambie pia kila kitu, songeni hivi kidogo tu gari pite. Yeah, nisiwaambie pia kila kitu sasa mkuje kama na tulikuwa tumengoja nani afanye hivi na hivi na nyinyi kama mtaona venye tutawapanga on that day. Any other question? Muko sawa? Hakuna scandal nimefanya mahali mniulize. So, Obinna, let's ask you. Now we saw. Oh, Martin Dina yuko hapa.
Tumeona ukipokea pesa.
Na Tudi Kitui.
Tunaona mshahara ya Asha.
Tumeona ukipokea pesa.
Mbona nikipokea pesa?
Ukipokea pesa za
Oh yes. So Riggy G ametumana ile do alikuwa amepromise, ametumana 450K. Mnaweza hiyo pesa iko wapi?
Uko nayo, tulia. Iko wapi?
Oh. Yeah. So from tomorrow, so I'm gonna deposit right now on M-Pesa nitumie M tickets, and then tomorrow I'll tell you guys how you'll get your tickets for My Mistakes, because they paid for 300 people and it will be accountable. Mimi sipendangi mambo ya utaona imeendea huyu na huyu na huyu na huyu, so I'll communicate how that's gonna happen. Na pia nakuja kwa mabeshte zangu wengine. Kama ni beshte yangu, support show yangu, nunulia hata watu wawili watatu ticket. Sema ni aje, mimi nimebuy yangu, but nimebuy ya majenzi wengine wawili watatu wenye wanataka come kwa show, nawezi come, and we'll really appreciate that. Yebo. Ayebo, ayeba.
It's not, mine is not a question, it's a comment.
Okay.
Where we are from, the rehab, Stupid Boy just got born again.
Yeah.
He gave his life to Christ.
Stupid Boy got born again.
Yes.
Hujaona?
My man, sijacheki. I've had a very long day. Yo. Praise the Lord.
Amen.
Ndio hiyo sasa, God is good and all the time.
All the time. God is good.
That's what's up. Hey, na mkono wako ni soft aje bro?
Collabo na Singa Miles.
Kwani hujakuwa nini huko?
Nilikuwa tuosha za vyombo.
Oh wow. Okay, that's something. Karibu. Tembea na Singer Miles. Huyu pia
Tafanya collabo.
Angushe gospel moja.
ameshikia Yesu.
Shikilia Yesu.
Sasa uache kutembea na watu kama Castro,
Angushe gospel moja.
Mbaya bro.
eh?
Mimi nimeokoka, napenda Yesu sana.
Castro na Yesu.
Fans wangu tafadhali msisikie.
Hey, that's dope. That's nice. Wow. Now that one changes everything. You know, with God, ukiongeza Mungu, bro.
Yeah.
You know, personally, I need away from that one. I steered away from that one because that is something someone discovers on their own. Wewe ukiforce nayo mtu ana feeling, oh, mimi nimefanya because nani?
Yeah.
Mimi niko zile, wewe utafika tu mahali utakachia unasema yenyewe place nimetoka na place nimefika hapa ni God. Then you make that decision for yourself. And that's what you've done, bro. That's your life's never gonna be the same. Sasa ngoja uone hata wasee wameshikilia Yesu. Mungu ataongea nao, watakutafuta. Utaona tutakuwa unasikia tu Burala amekuita, Pastor T
Yeah.
Kweli.
amekuita, sijui nini imefanyika. Yes.
Hadi Pastor Ng'ang'a.
However, let me put a disclaimer. The fact that Stupid Boy is born again does not mean you start putting him in those spaces you put the other people come out as artists and they say they are born again.
Yeah.
Amen.
Munaanza kuwa judge, munaanza kusema nini? Those hypocritical things, don't bring them over here. Keep them to yourself.
Msijaribu.
Ati yo, si Stupid ameenda kuperform sijui kwa club. No, he has to earn a living. He has to use his talents. Remember the parable of the talents? Yes. God gives you talent, you have to go and perform with them. He will not be partaking on those other things that are, okay? He will be full with the fruits of the Holy Spirit. However, allow him to fend for himself. Nini si sahi sasa mnataka ati sasa Stupid Boy akuwa anatembea hivi, sijui oh, sijui akiimba aje nini.
Kirobot.
There's the artistic part of it. However, we're gonna work slowly and clean a few things here and there. It is work on progress. So the fact that amesema ako born again, kesho utaona tu amesema ako born again lakini nini, people with Allow him to experience God by himself.
Tumemwona. Yeah.
Allow him to make the decisions for himself, him and his God. Venye atakuwa anaona. By the time that he got and gave his life to Christ is a decision that he made. You are not there.
Yeah.
So everybody boo, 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 bah, bah, ah, mm, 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 mm. Zip it.
Wazee.
And watch God work.
Yeah.
Simple.
Yeah.
Awacho kosoka wacho.
Wacho.
Unasema iwacho.
Hey, wacho.
Awacho kosoka wacho.
Hey, wacho.
Wacho.
Amoko kosoka moko.
Moko.
Kibo chalo.
Atiayo kosoka tiayo.
Atiayo.
Yeah. So let's be patient with him. And also, I'll just like to call in conclusion, support. He needs all the support he can get.
Yeah.
Pages zake ziko YouTube, Instagram, TikTok, Facebook.
TikTok ndo bado hatuja get hold of.
Yeah.
Then
We can open another one.
yeah, any actually, yeah.
Yeah, if you've not gotten the other TikTok, we'll open another one with his phone number and everything. So, and then we'll guide him and help him manage.
Yeah, sawa. Sure.
So akwe pia anaamka asubuhi pia unapata amefanya ma challenge zake hapo. Yeah. Pole pole tu.
Bado unaweza mention ile ya Instagram, kuna Instagram page yenye iko na 9K si yake.
Oh. So
So kuna wase wengi,
Tutatumia Tugonyere yenye umetag.
Instagram yake ni gani?
so kwenye tumeanza sijui.
Meanza nyingine?
Tugonyere, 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 Tugonyere.
Oh, hiyo yenye uko nayo hiyo Tugonyere. So kuna hiyo ni Stupid Boy Tugonyere, si ndio?
Inaitwa Tugonyere.
Tugonyere, yeah.
Yes.
Stupid boy Tugonyere, yeah.
Okay. Are you still changing your name from Stupid Boy?
Naitwa Best Boy.
Best Boy.
Yeah.
Eh? Okay, so that's a decision that he'll also make. Personally, earlier on when he said he's going to change his name, I was like, yeah, that's a cool thing. But later I was like, no, he's stupid is not stupid.
Stupid is stupid, yeah.
They mean two different things. Bieka ni stupid, S-T-O-O-P-I-D, si ndio?
Yeah.
Ile ni stupid. So me, I was like, ah, we songa nayo venye utasonga nayo. But now that's a decision that he will make, and also his producer, they will make with him, and then we see.
Stupid is fine.
All we just need from you guys is a support.
Support.
Mumu encourage maze, mukikam kwa DM, kwa hiyo page yake mpya hiyo Stupid Boy Tugonyere, TikTok, Facebook, we'll find a way to open.
Tugonyere, yeah.
Actually, muopen tukimaliza tu interview juu akiupload hizi au magedi wataenda kuopen. Walifanyia Steve Simple Boy the same.
Yeah. Sure.
Tulisema hivi kwa interview. Tunamaliza hivi interview washazifungua zote.
Yeah.
Sinema za Steve Simple Boy. Okay? So support him, words of encouragement will go a long way. Na hata wase wa Gota City mukimit, maze msianze kumchomea ati ah we buda nini ah ah. Mwenkai mwambie buda hata sisi tutatoka block, tutakamuko penye huko, tuta improve, tutachana na Madre, tutasare Madre and the rest. Alafu itakuwa tu fiti. Let's give him 6 months to see how it goes. Mpaka December.
Yep.
Si ndio?
Yeah.
Si tuko hapa na Sagodi yako hapa.
Yeah, sure.
When God is with us, who will be against us?
Nobody.
Iko sawa. Tugonye
Tugonyere.
Tuko Nyeri.
top shot.
Top shota.
Top shot.
Shota.